Niwahubirie wanyenyekevu
Ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
habari njema.
Kamatia hapo hapo kwanza.
Amenituma.
Yaani nimeletwa nihubiri habari njema, sijaletwa nihubiri habari za kinafiki. Nimeletwa nihubiri habari za watu kwenda mbinguni. Ndio maana niko nahubiri habari za watu ili waende mbinguni. Nimeletwa nihubiri watu wote waende kwa Yesu. Hii inaitwa nitafuta mtu nyumba hadi mtu, ili wote waende kwa Yesu, ili wote wamjue Yesu. Nimeletwa na Mungu ili nikuhubirie habari njema, ili nihubiri habari za kukombolewa kwako, ili nihubiri habari za kufunguliwa kwako. Kwenye hayo mateso imetosha. Hata wewe ambaye unanisikiliza, hii ni sauti ya Bwana. Hayo mateso ambayo yanakutesa leo ni mwisho, lazima ya kuachia popote pale ulipo, hata kwenye ibada lazima ya kuachia. Nimepewa, nimeletwa ili nihubiri habari njema, sio habari za kusengenya. Hizi ni habari za Yesu. Ndio maana tuko hadharani. Wale wanaosengenya huwa wanajificha, maana kusengenya ni dhambi. Sisi hatusengenya, tunahubiri habari njema. Yes.
Amen.
Hebu gonga kidogo na mwenzako,
Ewa kwa Yesu.
gonga kidogo tena na mwenzako.
Ewa kwa Yesu.
Amen.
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 Sisi hatujakalia umbea Bwana, sisi tumekalia habari ya kuhubiri Injili.
Amina.
Sisi tunatimiza agizo la Mungu, enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili.
Amen.
Lakini kuna watu wanatafuta watu, sisi tunatafuta watu waende mbinguni. Kuna watu wanatafuta watu wabaki duniani, sisi hatubaki duniani Bwana, sisi tunakwenda mbinguni.
Wa mbinguni hao. Amen.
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 Yes, hebu endelea. Bado kuna watu wao waelewe, eh?
Amenituma ili niwagange.
Amenituma ili nikugange. Ay. Wewe amenituma nije nikugange ili elimu yako iwe huru.
Amen.
Ameniagiza nije nikufungue ili wewe uwe mbunge, ili wewe uwe rais na uzazi kako kote. Sema amen. Sema amen. Yes.
Amen.
Na ubariki uzao wako katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kwenye uzao wako awepo rais, kwenye uzao wako awepo mbunge, kwenye